Hapa lazima nipate haki yangu ya msingi. Haiwezekani mtu ananipiga kweli hela yangu mimi. Hapa.
Oya. Oya. Wewe. Oya. Oya, vipi wewe? Vipi tena unataka kunipiga babu? Vipi? Mimi nakuamsha afu unataka kunipiga. Shida nini sasa?
Kwanza we ni nani na unatokea wapi?
Mi nilikuwa napita zangu huko nikakuona hapo umelala. Angalia mtu unakuta mtu kalala hata haeleweki ni nini. Ikabidi nikuamshe niweze kujua nini kwa sababu leo sehemu uliolala sio sehemu sahihi.
Ndugu yangu, yani yamenikuta makubwa sana. Yani yamenikuta makubwa sana ndugu yangu. Nimepigwa. Yani ndugu yangu huko nilipokwenda, nimepigika sana. Yani hapa ninakotoka nimepigika na hela zangu jamaa amechukua. Hiyo yote ni kwa sababu ya kupigwa hivi, ni kwa sababu namdai hela yangu. Umeona? Nimezulumiwa pikipiki, nimezulumiwa na hela. Katika harakati zangu za kwenda kudai hela, jamaa amenipiga. Hii ni siku ya tatu ananipiga. Yaani sijui unaweza kunisaidia.
Swala la kukusaidia mimi naweza kukusaidia sababu ndio maana paka nimekuamsha hapa. Najua kwamba naweza kukusaidia maana umelala hapa ueleweki yani.
Sasa ndugu yangu, naomba unisaidie. Najua mimi na wewe hatujuani. Kwa hiyo nakuomba rafiki yangu, kama kutakuwa na uwezekano uende unisaidie kwa yule jamaa. Hayuko mbali, yuko karibu hapa nyumba ya jirani. Nakuomba kama kutakuwa na uwezekano, mimi nitakulipa hela yote unayotaka. Nenda pale, nitakupa location. Si una simu hapo? Nitakupa location. Ukifika pale, ikiwezekana huyu jamaa mpe kichapo cha sawa sawa ili aweze kukupa hiyo hela yangu na pikipiki. Akikupa hiyo hela yangu mimi najua nitakupa nusu by nusu.
Swala la kukusaidia hilo kwangu limeisha. Wewe nielekeze tu.
Lakini zinakutoka, maana yule ndugu yangu sio poa.
Hilo swala ni jepesi kwangu kwa hela unayomdai. Mimi nakusaidia na hela yako unapata. Yaani milioni 4 afu mtu anakupiga. Huyo jamaa anaonekana mnyama eh.
Yaani mnyama sana, wewe acha. Sasa upo tayari?
Hilo jambo kwangu mimi jepesi. Watu kama hao mimi nadili nao vizuri tena kwa uhakika zaidi, yani kwa wakati, yani nadili naye hadi wewe mwenyewe utafurahi.
Sasa ndugu yangu,
Kwa vipi dogo?
Eh.
Hebu njoo kwanza. Unamjua wewe mshikaji dogo?
Ndio namjua.
Unamjua eh?
Ndio.
Unaweza kunipeleka anapoishi kachaka?
Ndio, ni jirani yetu.
Basi poa.
haina neno. Wewe nenda tu, mimi nitaweza kufika mwenyewe. Hapa nilipofika kidogo nguvu zimeingia.
Ah, basi vipi? Nipeleke sasa.
Sawa, hata sasa hivi twende.
Kuna sehemu moja tupitie mara moja, hapo ndio tunaenda hapo. Unasemaje?
Hamna shida.
Sije ukaanguka tena njiani humu.
Hamna shida. Wewe mpeleke dogo.
Kaka, Hivyo umejipanga vizuri wewe? Yaani kwa maana ninavyomjua yule mjamaa anabonda. Hey, kama ngoma.
Niamini sana mdogo wangu. Mpaka jamaa ameniambia mimi niende nikadai hiyo hela. Ina maana anajua. Alafu kwenye swala la kupambania hela, mimi ndio mwenyewe. Hiyo hela atatoa na hiyo pikipiki atatoa. Ni lazima. Niamini mdogo wangu.
Sawa, lakini anabonda.
Sio na wasiwasi juu ya hilo.
Muona pale kwenye mlango pale?
Mlango ule pale.
Ndio mjamaa anaishi pale.
Basi fresh. Si umesema jirani yako?
Ndio.
Basi mdogo wangu limeisha hilo.
Hamna shida. Mimi naenda hivi.
Basi fresh, yeye atakusimulia. Si umesema jirani yako?
Ndio.
Atakusimulia kitakachomtokea.
Hamna shida. Poa.
Oe. Fresh vipi? Nakuomba kidogo tuongee.
Kuna usalama lakini?